Sisi kama GIZ tumefarijika sana kwa halmashauri ya wilaya Ngorongoro kupitia idara ya mazingira pamoja na maliasili kutuandalia hii platform ya watendaji wa vijiji na kata na maafisa wengine kukutana nao. Halmashauri wamepokea maagizo ya kuandaa wataalamu wa mazingira kwenye ngazi za kata, lakini sisi wenyewe kama GIZ tunafikiri ili elimu ya mazingira iweze kufika kwa wadau wa mwisho ambao ni wananchi, lazima hawa watendaji wawe wana elimu ya kutosha, kwenye masuala haya ya mazingira. Kwa hiyo sisi wenyewe tumefarijika sana, na tuliposikia haya, tulipopata fursa ya kusapoti haya mafunzo, hatukusita kufanya hivyo. Kwa hiyo tukayachangia moja kwa moja, lakini ikumbukwe tu vile vile GIZ wameshiriki kuandaa mpango au inaitwa manyo mwongozo wa elimu hii hapa, elimu za uhifadhi. Ni mpango ambao umechukua muda mrefu, lakini ni mpango mzuri sana. Sasa huu mpango unatakiwa ufundishwe kwenye ngazi za vijiji na kata, na watu sahihi ambao wanaweza kuufundisha huu mpango ni hawa ambao ni watendaji pamoja na wataalamu wengine ambao wamewekwa kama wa maafisa wa mazingira kwenye hizi ngazi za kata. Kwa sisi tumefarijika sana kwa sababu tunaamini sasa elimu ya uhifadhi kwa ngazi ya kata na vijiji inaenda kufanyika vizuri kwa kupitia maafisa ambao leo au siku mbili hizi tutafanyia mafunzo hapa Waso, na vile vile tutafanya mafunzo mengine kule Digodigo kati ya tarehe 7 na tarehe 8. Kwa hiyo sisi kwa kweli tumefarijika sana, lakini lengo kubwa ambalo linabeba haya mafunzo ni utoaji elimu ya mwanzo kwa maafisa ambao wameteuliwa kubeba dhamana hii ya usimamizi wa mazingira. Lakini usimamizi wa mazingira kwa maana ya kufuatiliaji wa shughuli zile za wanadamu ambazo zinaharibu mazingira, lakini vile vile utoaji wa elimu kwa wananchi ili ikiwezekana sasa wasifanye tena uharibifu, watunze mazingira. Kweli changamoto kubwa ambayo mimi naiona kwenye hii wilaya sasa hivi ni ufunguaji wa mashamba mapya karibu na misitu au vyanzo vya maji. Sasa wananchi wakipata mafunzo mazuri, inawezekana wakafungua mashamba sehemu nyingine na katika utaratibu ambao ni mzuri ambao unafanya iwe endelevu. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hiyo. Tumejikita zaidi kwenye elimu kwa sababu tunaamini elimu inaweza ikafanya mabadiliko si tu kwa wataalam, lakini hata sasa hivi tumeenda mpaka kwenye ngazi ya wananchi, na kwa hiyo tumekuwa tukiwafundisha namna njia bora za kufanya uhifadhi, lakini vile vile tumekuwa tukiwapa mbinu mbadala za uchumi ambazo ni rafiki na mazingira.
Niwaombe sana ili swala la uhifadhi wa mazingira ni swala muhimu sana sisi kwetu, ni maisha yetu ya kila siku. Uzuri wa ishu za kimazingira, ukifanya vizuri unaacha alama, kama kauli mbiu ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha anayosema uongozi unaoacha alama. Vivyo hivyo hata sisi katika utaalamu wetu, yaani ukifanya jambo kwenye mambo ya mazingira ni lazima ukiondoka utakuwa umeacha alama. Kama ulipanda miti sana, watasema hii miti ni kipindi cha Chris, hii miti ni kipindi cha Kabura. Sasa niwaombe basi na nyinyi kwa kipindi hiki ambacho mmeteuliwa, mjitahidi kuacha alama kwenye eneo lenu la utendaji. Tafadhali tafadhali chonde, zoezi la upandaji miti naomba mkalishie kidedea sana, hasa kwa kipindi hiki cha mvua. Kuna taasisi mbalimbali zinatoa miti, kwa mfano shule za Ololosokwan, Soitsambu wana miti, wana vitalu vya miti. Hem, jaribu kufanya nao mawasiliano ili muweze kupata miti tafadhali. Itafika wakati tutawekeana malengo ya kujua idadi ya miti ambayo tumepanda au tumehamasisha kupanda. Kwa hiyo niwasisitize tu ndugu zangu, wataalamu wenzangu, niwaombe pia Swala la upandaji miti tukalipe kipaumbele sana sana sana. Asanteni sana.
Nyingi. Ya kwanza tutapeleka kwenye serikali za vijiji, sababu wale ndio tutawapata viongozi watu wa vijiji. Alafu pia tutatoa kwenye elimu hiyo hiyo itatolewa kwenye mikutano mikuu ambayo iko kisheria, mikutano mikuu ya wananchi ambayo iko kisheria, na pia kwenye kamati zetu za maendeleo ya kata
Mikutano ya wananchi, sawa. Kamati za maendeleo ya kata,
ambayo waheshimiwa madiwani nao ni wajumbe. Mbali na hapo, tutakutana pia na vikundi vidogo vidogo, kwa mfano vikundi vya kina mama, vijana, kuna siku hizi tuna vikundi vya walemavu, na mradi tu umepata fursa ya kukutana na kikundi chochote kile, ni lazima uwape elimu hii kuhusiana na suala hili la utunzaji wa mazingira.
wakina mama hivi, walemavu, ndio.
Kwa kuandaa mafunzo haya ya kuhusiana na semina fupi kwa ajili ya maafisa mazingira ngazi ya kijiji na kata. Mimi kama afisa mazingira, hali ya mazingira katika eneo la kata yangu ya Enguserosambu ni nzuri na tunatarajia kutekeleza yale yote ambayo tumejifunza katika semina hii kwenda kuyasimamia na kwa mujibu wa sheria ya mazingira. Lakini pia nipende kutoa tu ushauri kwa maafisa mazingira wenzangu wakasimamie sheria hii, ni kuishawishi jamii kwa kutumia vikao halali vya kijamii ambavyo tutaweza kutoa elimu hii kuhusiana na utunzaji wa mazingira. Changamoto ambayo nadhani inaweza ikawa ni nzito kidogo ni hali ya ufunguzi wa mashamba. Wananchi hususa kata ya Enguserosambu wengi wao ni wakulima na ni wafugaji. Shughuli wanazozitekeleza mara nyingi ni zinasababisha uharibifu wa mazingira, hivyo kutahitajika kupewa elimu kwa njia ya mikutano.